Kinyang'anyiro cha uongozi mpya wa MKUSA kimefika hatima hii leo tarehe 2 Februari. Hii ni kufuatia shughuli ya kupiga kura ambayo imeandaliwa katika ukumbi wa Indoors Arena chuoni humo. Shughuli hii ambayo imeng'oa nanga dakika chache kabla ya saa 5 imetekelezwa mtandaoni, huku wajumbe ama delegates wakifika kituoni na kutumia kompyuta ambazo zilikuwa zimetayarishwa kwa shughuli hii. Kabla ya kuingia katika ukumbi, wajumbe walifaa kufuata hatua kadhaa za kutambulishwa kisha watekeleze jukumu lao. Walinzi hao walihakikisha kuwa yeyote anayepitia hapa ni mjumbe kwa kuonesha ujumbe aliotumia kuwa amechaguliwa katika uchaguzi uliotekelezwa na wanafunzi hapo jana mtandaoni. Baada ya kupita hapa, wajumbe waliingia ukumbini kwa kutumia mlango huu hapa, vilevile wakitambulishwa kama wajumbe kamili kwa kutumia mtambo huu wa biometriki uliokuwa umeunganishwa na kipakatalishi. Hatua iliyofuatiwa ni kuweka sahihi kwa jina katika orodha hii ya wajumbe wote waliochaguliwa na baadaye kuvalisha tagi hii ya kutambulishwa kama mjumbe ukumbini humu. Baada ya kuvalishwa tagi, kila mjumbe aliketi katika nafasi hii iliyokuwa imetengwa. Wakati huo huo, shughuli ya kupiga kura ilikuwa inaendelea. Shughuli hii ilikamilika saa 7 huku ikipisha ile ya kutangazwa kwa matokeo. Kipindi hiki cha mpito kilishuhudia wasiwasi ya kutambua mbivu na mbichi, hii ikidhihirishwa na kelele zilizokuwa zikishuhudiwa humu. Kanoti Stephen alishinda kinyang'anyiro cha katibu wa burudani na ustawi wa jamii.
Mimi naitwa Steven Kanoti na niko mimi ndio current entertainment minister MKU Main Campus. Nasikia fiti, nataka kuserve comrade wenzangu. Yeah, sure.
Ulikuwa umetarajia kushinda ama umehisi vipi kwa mshinda?
Watu wengi hawakutarajia mimi kushinda. Walikuwa wanasema mimi ni blogger. Yeah, sure. Sawa, pamoja.
Musau Nicodemus akijinyakulia kile cha katibu wa michezo.
Okay, kuna kitu nilisema wakati wa debate, eh? We have the platform, we have the personnel, we have the infrastructure.
Wycliffe Chacha alishinda kiti cha katibu wa elimu.
Comrades wisdom! Comrades wisdom! Nataka kushukuru all the MKU comrades kwa kunisupport. Academic Minister ni Ambassador Chacha, Ambassador Chacha for Academics 2024 2025.
Rashid Hassan akienda na tiketi ya katibu wa fedha.
Much. My name is Rashid Hassan. I'm the winner in the finance docket. I'm so happy. Thank you to my team. Thank you to those who supported me. I will be with them and I will serve them. Thank you.
Carlos Abich aliwabwaga wenzake na kujishindia tiketi ya katibu mkuu wa MKUSA.
My name is Kera Beach. I'm so excited to be here today. It's been a long journey, a long, long, tiresome journey, especially that the notion that we could not change the narrative of the Secretary General. But I used one slogan, that historical aloofness should not always be a prerequisite to political delinquency. And I want to say that I'm going to
Dekra Mecha ameonyesha furaha yake baada ya kuibuka kidedea katika kinyang'anyiro cha naibu mwenyekiti wa MKUSA.
Jina naitwa Dekra Mecha.
Aha, tuendelee.
Mimi ni mwanafunzi hapa MKU.
Aha.
Nimefurahia sana kuwa mshindi wa kiti cha naibu wa rais.
Aha, umehisi vipi? Labda ulikuwa umetarajia ama unahisi kama ni ndoto?
Safari ilikuwa ngumu lakini Mungu ameniwezesha.
Bi Mecha anatarajiwa kuhudumu chini ya Eric Ocheng ambaye ameibuka mshindi katika kivumbi cha mwenyekiti wa MKUSA.
Mbele yenu hapa ni George Odongo, supporter mkubwa wa Eriko Fire. Eriko amechukua kiti cha presidency Mount Kenya University. For the first time we have changed.
We love Eriko, just work, work for us now.
Baada ya kipindi cha kampeni hii leo, mbivu na mbichi imeweza kujulikana baada ya viongozi mpya wa MKUSA kuweza kuchaguliwa hapa, huku wanafunzi wakiwa na matarajio kwamba mahitaji yao yataweza kushughulikiwa ipasavyo katika chuo hiki. Quinto Wafula nikiripoti kutoka Thika. Hawezi kuwa hapa.